Moja kwa moja ni kupeleke kwa Makamu Askofu Dr. Nsajigwa Mwaisaka. Karibu sana Dokta.
Ya, asante ya kwa swali lako. Donald Trump yeye ni rais, inaonyesha alimpenda Yesu tangu mwanzo, lakini sasa hivi harakati zake naona kama ameokoka vizuri zaidi, yaani ile Yesu anamjua zaidi sasa hivi kuliko alivyofahamu kipindi cha nyuma au katika familia alivyoishi. Sasa hivi hakika tunaona Mungu anamkaribia zaidi.
Na katika uongozi wake unadhani Wakristo wanaweza wakanufaika kwa chochote? Kwa sababu pia tumeona akipinga masuala ya ushoga.
Yeye anapinga ushoga, hilo ni jema, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunapinga, hata marais wetu walikuwa wanapinga, na Afrika nzima ilikuwa inapinga. Kwa hiyo kwetu kusikia hiyo ni vizuri.
Na kanisa la Afrika unafikiri litanufaika kwa kurejea kwake madarakani Dkt. Nsajigwa?
Ya, kwa kweli mara nyingi haya tunayasoma na kuyaona kwenye media mbalimbali, mara nyingi si vizuri sana yale unayoyasikia kuyachukulia kikamilifu 100%. Muda unakuja tutaona, sio mbali, Januari, kuanzia Januari tutakuwa na mengi tunayoyajua. Vinginevyo tusitangulize tu mambo fulani kwa sababu ya mambo fulani fulani.
Lakini pia kumekuwepo na ile vita ya Mashariki ya Kati, na yenyewe unaliweka wapi ukilitazama kwenye ulimwengu wa roho, Dkt. Nsajigwa, makamu askofu?
Ya, mimi naweza kusema kwa haya, naweza kusema hivi vita sasa hivi ni kama maandalizi tu ya vita vyenyewe vinavyokuja baadaye. Ni kama hata unapotaka kufanya kitu, si unajitrain? Kwa hiyo unaangalia, kwa hiyo yote Ukraine, vita vya Ukraine, vita vya Syria, tunaona kuna mambo fulani wanayojipanga kwa ajili ya kuishambulia Israeli baadaye. Nia ni kuishambulia tu. Kufuatana na maandiko tunaona Israeli itashambuliwa kwa namna yote. Ile Rosh, majeshi ya kaskazini yanaandaa namna watakavyofanya, na uhusiano wa NATO na magharibi ile na Urusi, tunaona pia hiyo ni maandalizi fulani. Wao wanaelewana. Sisi hapa tunaona ni maadui wanapigana, lakini tunaona wao wanaelewana. Wanaelewana kabisa, na tena wanakutana kwa asili, wanakutana kupanga ili wafanyeje. Hiyo tunajua. Yeah.
Lakini pia tunaona utawala wa Syria ni kama umeangushwa, kwamba ametawala karne tatu yule Bashar al-Assad
Bashara leo nimeangalia asubuhi amekimbia, yuko Urusi sasa hivi.
yuko na Vladimir amempokea.
Yuko Urusi sasa hivi. Kwa hiyo kule vitu vimeanguka, kule wameanguka kabisa.
Utawala ule umeangushwa.
Hata Damascus imechukuliwa kabisa na wale waliokuwa na mpinga, waliokuwa na mpinga. Sasa hivi ndio wameichukua Damascus. Israeli ikapiga sana maeneo mengi ili kuweka tunaita buffer zone, ili vita vile visije kuathiri Israeli. Hiyo nafikiri hayo mambo ya kivita, mimi sio mtaalamu wa hayo. Ni
Syria imetajwa kwenye Biblia
sana imetajwa sana sana.
kama nchi gani? Au ndio hivyo hivyo Syria hivyo hivyo inaitwa?
Ya Syria hivyo ni Syria hiyo hiyo. Yaani unajua hii ndiyo Syria, yes. Kwa sababu kuna ile Ashuru, ile ni kitu kingine, lakini ile Washami yani ndiyo Syria.
Kwenye kishindo cha wakoma pale inatajwa, au sio?
Yes, hiyo ndio Syria.
Dani?
Yes, sawa kabisa.
Dani yuko kwenye kamera, naona tu anatabasamu.
Hiyo sawa, imetajwa kabisa kabisa, sawa sawa.
Tukiachana na hayo, Dkt. Nsajigwa, kuna wakati Biblia inataja mtini. Mtini ni watu gani?
Mtini.
Kwamba kwa mtini jifunzeni.
Ya mtini katika miti ambayo tumeona mtini umetajwa tangu mwanzo, wakati ule wa Adamu kukimbia. Ile alivyokimbilia kwenye miti, alichukua majani ya mti mtini. Hiyo alafu baadaye mnyama Mungu akatengeneza, mnyama akauawa, akamvisha ngozi. Hiyo ni sisi, nguo ni alama ya ukombozi, ni vazi, manake tunafananisha na wokovu.
Ya wokovu. Na mtini tunaona Adamu alichukua mti wa mtini, majani yake. Akilini inakuja kwamba ile kuna ishara, kuna roho fulani ya ukombozi pale. Ndio maana Israeli, yani mtini ni mfano wa Israeli. Miti mingine, kuna maandiko fulani sijakariri tu kwa sababu, lakini nasoma mengi. Kwa hiyo nakuta jifunzeni kwa mtini na jinsi mtini unavyofanya, ndiyo hayo tunayoyaona katika nchi ya Israeli. Ni hivyo hivyo mtini, ukielewa jinsi unavyochipua na utatoa matunda, ni hivyo hivyo hadithi ya Israeli. Na unakuta sehemu nyingine umetaja mtini alafu na miti mingine. Ile miti mingine ni mataifa, ambayo mataifa yote haya ambayo sio Wayahudi au sio Israeli, hayo ndiyo miti mingine. Lakini mtini ni mti mmoja ambao unaitwa mtini na unajulikana majani yake na matunda yake na kila kitu. Lakini miti mingi mingine ni miti mingi tu. Kwa hiyo utajua mwenyewe utakapopata mti una matunda gani au una nini. Lakini mambo haya ya Mungu.
Kwa maana hiyo Israeli ameamua kurudi mahali pake sasa. Kwa sasa hivi.
Yana naenda tangu, wala hajawahi kutoka nje ya mahali pake. Yuko mahali pake, na Biblia inamsema hivyo tangu mwanzo. Tangu mwanzo alivyoenda Misri utumwani na alivyotoka na Mungu alivyowatembeza mpaka leo, na baadaye walivyokusanyika wakati ule umetawanyika, Israeli imechukuliwa, ile mji Yerusalemu imechukuliwa na mataifa wakati ule Nebukadreza. Tunaona ni hivyo hivyo inavyokwenda. Alafu mpaka inakuja mwaka karibu 2018 tunaona wamerudi katika 1948 tarehe 14 Mei, serikali ya State of Israel imeanza. Lakini wameendelea kidogo, ndio wakafanya vile vita vya Six Day War, ile vita vya siku sita, vinaeleza kabisa, ni mambo kabisa ambayo yalitabiriwa siku nyingi kabisa. Na Gaza, ukisoma Amosi nafikiri si moja mpaka sita mstari ile, unakuta inaeleza, Amosi inaeleza kuisha kwa Gaza, inaeleza ndio hii. Watu wasome tu maandiko, kwa sababu Biblia haina neno hata moja la uongo au la kudanganya au la kuwa na mashaka. Hatuna mashaka na Biblia, na tunajua kila dini ina kitabu chake, lakini Biblia haina mashaka ndani yake. Sijui vitabu vingine.
Nini wito wako kwa kanisa?
Yeah. Cha muhimu ni kwamba mipango ya Mungu iko pale pale, hukumu za Mungu ziko pale pale, mahubiri na injili ya Mungu iko pale pale. Kwa hiyo cha msingi, ili uingie katika ukombozi wa Kristo atakapokuja Yesu Kristo kulinyakua kanisa lake, ni lazima ujiandae, ujitakase na ukae katika toba ya kweli na umtii Mungu katika hali ya kweli, ili sana wakati hatujui atakuja lini, lakini madalili haya tunaona yuko karibu sana. Lini siwezi kukwambia, lakini dalili zinaonyesha ni karibu sana. Lakini mimi nahitajika nijiandae sana. Kama nilikuwa natania niachane nayo, nijiandae kweli kweli, kwa sababu ni kweli lazima niwe na toba ya kweli, niishi maisha ya utakatifu na ya kumpendeza Mungu. Basi ndicho kinachotakiwa sasa hivi. Hata kanisa lisije likacho, maana tunasikia unabii kwa kanisa hii tunavyoenenda sasa, huenda ni asilimia ndogo sana itakayokwenda mbinguni. Sasa hata ikiwa moja, basi mimi ndio mimi, ndicho hicho najiandaa. Hata kama atachukua moja, basi huyo moja niwe mimi, ndio hiyo najitafuta.
Asikuache, asikuache wote, Mungu atusaidie.
Yaani siniache ya wote, Mungu atusaidie kwa kweli, maana tunajua siri hii. Yeah.
Mtazamaji, huyu ni makamu askofu wa kanisa la EAGT Jimbo la Ilala, Dr. Nsajigwa Mwaisaka, na umemsikia katika mengi aliyoyazungumza hapo. Mimi ni Winifrida Munisi na nyuma ya kamera